Matunda Green Garden, wauzaji wa miche bora ya parachichi mkoani Njombe. Tunakuuzia miche ya parachichi iliyoandaliwa kitaalam. Bei yetu ni nafuu sana. Tupo Magoda, karibu na mtaa wa Nzenge, au fika stendi ya zamani, ulizia duka la Shem Store. Tunatazamana na tanki la maji Njombe mjini. Ukiwa Ng'anda, ulizia Medrad Nziku au piga simu namba 0767348263 au simu namba 0753769784 kwa miche bora ya parachichi. Fika Matunda Green Garden. Kutoka Njombe mjini mpaka kufika katika kijiji cha Itipula kata ya Ihanga, hapa ni zaidi ya kilomita 50 mpaka kufika katika eneo hili ambapo kinapatikana kikundi cha wakulima wa zao la parachichi na wafugaji nyuki. Jay Media hatujaishia kutembelea wakulima binafsi pekee, lakini hivi sasa pia tunaangazia kwa baadhi ya vikundi mbalimbali vinavyojihusisha na masuala ya kilimo pamoja na ufugaji. Kikundi cha Wazanzibari kinachopatikana katika kijiji cha Itipula ni kikundi ambacho kimejichukulia umaarufu katika vijiji mbalimbali katika kata ya Ihanga kwa kuwa kimeamua kuungana na kuanza kuzalisha zao la parachichi. Mpaka hivi sasa, kwa mujibu wa mwenyekiti wa kikundi hiki cha Wazanzibari Bwana Christopher Jackson Ng'oro, ambaye ni mwenyekiti wa kikundi cha Wazanzibari Itipula, anasema kuwa kikundi hiki kimeanza mwaka 2016 na mpaka hivi sasa wamekwisha fanya shughuli mbalimbali ikiwemo shughuli ya ufugaji nyuki. Lakini kwa hivi sasa, mara baada ya kuona zao la parachichi likichukua hatamu mkoani Njombe, kikundi hiki pia kimegeukia katika zao la parachichi na mpaka hivi sasa kikundi hiki kinamiliki zaidi ya ekari 15 za parachichi. Jay Media imefika hapa kuzungumza na wanakikundi hawa ili kujua nini malengo yao ya baadaye na mitazamo yao juu ya kilimo cha parachichi.
Kwa jina naitwa Christopher Jackson Ng'oro, mwenyekiti wa kikundi cha Zanzibar Itipula. Wanakikundi tumeanza mwaka 2016. Shamba la kikundi cha parachichi tumeanza mwaka 2017.
Mpaka sasa hivi kikundi chako kina watu wangapi?
Kina watu 11.
Elezea, nataka kusema mpaka sasa hivi kikundi changu ninachokiongoza kina watu hawa kadhaa, idadi yao.
Hadi sasa tuna wanakikundi 11. Wanakikundi 6 wana mashamba binafsi ambayo yapo tofauti na shamba la kikundi, lakini bado tunashirikiana nao katika kupanga mikakati na kusimamia. Wanakikundi tuna eka hizo 11 za kwa pamoja na hizo eka 6 za sehemu tofauti tofauti. Kulikuwa na mikakati ya kuzalisha miche ya kuenea kila moja ekari 2, lakini tulivyoanza tukawa tumefanikisha kuwa na miche ya ekari moja moja, hivyo kuwa na ekari 11 zilizopandwa, na hadi sasa tuna ekari kama 15 ambazo za parachichi. Katika ekari hizo 15 ni chache ambazo tayari zimeshafikia kuvunwa. Nyingine tatizo ni changamoto ni kwenye pembejeo na utunzaji. Tatizo kubwa ni kukosa ushauri na utaalamu. Hilo ndio limetupelekea kuwa na ekari chache ambazo zimeshazaa.
Nyinyi kama kikundi ni
Sisi kama ni kikundi, mipango yetu ya baadaye ni kila mwanachama walau kuwa na kipato kizuri kupitia kilimo cha parachichi.
Je, kikundi chenu mnadhani kimekuwa msaada kwa kipindi chote ambacho mmekuwa kama kikundi?
Kikundi chetu kwa kweli imekuwa ni msaada kwa sababu tunapeana mawazo, tuna vikao, tunahimizana na hata kwenye shughuli za binafsi kwa mmoja mmoja.
Nyinyi mnaamini nini katika zao la parachichi?
Imani yetu kwenye zao la parachichi ni kupata kipato kizuri, kwa sababu tumeshaona wenzetu waliotangulia tayari wameshapata mavuno mazuri na wamepata kipato kizuri, hivyo kujiwekea mazingira mazuri. Na hata sisi tunategemea kwamba tukishaanza kuvuna tayari kila mmoja wetu atapata kipato kizuri, na hata wale ambao hawahitaji kuingia kwenye kikundi watahamasika. Jamii kwa kweli inatuangalia sisi tunafanya nini. Siku ya siku tukifanikisha ndipo na wao watafunguka. Kwa saizi wanatuangalia, je, tunachokifanya kinaweza kuleta tija au la. Lakini sisi tunategemea kwamba kupitia somo hili au kupitia maelezo haya ya leo tunaweza tukafunguka na tukishapata wataalamu tutakuwa na mafanikio makubwa zaidi. Soko halitupi mashaka kwa sababu tumeshapata mawasiliano kwamba wanunuzi wapo, lakini shida ni kwenye uzalishaji, tumezalisha kidogo. Kwa hiyo tunataka tujikite kwenye uzalishaji, kipato kiwe kingi ili na masoko ya tufikie.
Wataalamu inatakiwa kwanza tupate wataalamu ambao wanaweza katuelekeza ni namna gani tuendeshe mashamba yetu, tuyatunze vipi na ni madawa gani ambayo inatakiwa tupige kwenye kwa ajili ya ukungu, na ni mbolea ipi inaweza ikawa ni nzuri zaidi ikakaa kwa muda mrefu na matunda yetu yakazaa kwa wingi zaidi. Kama kikundi kwa kweli tunajitahidi kukaa vikao na kujaribu kuulizia wenzetu waliofanikiwa ni namna gani walipata ufanisi, pamoja na changamoto kwamba hatujapata wataalamu, lakini tunajitahidi kufuatilia kwa wenzetu waliofanikiwa ni namna gani walipata ufanisi ili na sisi tuweze kufanikiwa. Hii kwa kweli ni changamoto kwa sababu kwanza hatuja kuwa wataalamu wa madawa haya ya kuua wadudu kwenye matunda. Hivyo tunajitahidi kufuatilia ili tupate wataalamu ambao wanaweza kuwezesha kuelekeza ni dawa ipi ambayo inaweza kusaidia kuua wadudu kwenye matunda yetu. Kuna baadhi ya mashamba yameshafikiwa na wadudu kama hao na inatakiwa tupate dawa kwa haraka zaidi.
Kwa jina naitwa Mario Zabron Mbogoro, mkulima wa kikundi cha parachichi Zanzibari Itipula, kata Ihanga. Mimi kama mkulima wa kikundi cha parachichi nimehamasika baada ya kuona wenzangu wanapokea kipato kikubwa ambacho kinaweza kuwainua. Mpaka kuna bwana mmoja niliwahi kumsikia anajitangaza kwenye mkutano wa chama, anajiita Shikamo Parachichi. Akawa ameniambia amevuna mamilioni ya hela zaidi ya milioni 20. Ikanipa hamasa kwamba sasa na mimi kumbe nikilima naweza nikakutana na hela ambayo naweza kaniokoa kwenye umaskini wangu. Mpaka sasa hivi na miche zaidi ya 50 na naendelea kuihudumia vizuri. Lakini kwa kweli kiujumla nilichelewa kujiunga. Nilikuta wenzangu tayari wameshajiunga na mimi nikahamasika kuanzia mwaka juzi, nikaamua kujiorganize na bwana Chiko anisaidie nijiingize, akaniunganisha. Nimeingia mwaka juzi, lakini kilimo chenyewe nimeanza rasmi mwaka jana 2019. Naamini kuna faida kubwa kwa sababu tayari nimekuta wenzangu wana matunda. Cha kwanza nimegundua tunda ni afya, yani linaleta kujenga afya yangu, cha kwanza. Cha pili nikakutana kwamba nitakuta nikiboresha parachichi nitapata fedha ya kuweza kujiendeleza au kujiinua kwenye uchumi wangu. Kwa hiyo naamini parachichi litamkomboa mkulima mdogo kama ataamua kuingia na kuamua kuungana na wenzake na kulima kilimo cha parachichi. Yaani mimi ninaposikia mtu analima parachichi au anakuja kulima parachichi au anakuja mtaalamu wa parachichi nafurahishwa sana. Na ndio maana leo niliposikia kwa Mheshimiwa Chiko kama mwenyekiti wangu wa kikundi kwamba kuna mtangazaji anakuja, nikahamasika. Mpaka hapa nilipo sijakunywa chai. Nilikuwa nakusubiri mheshimiwa ufike ili niweze kutambua ujio wako na unatuhamasisha vipi. Kwa hiyo mimi naamini kilimo cha parachichi kitanikomboa. Kwa hiyo nawasubiri nyinyi wataalamu, mletee wataalamu kama serikali, niombe serikali iletee wataalamu ili tuongezee ujuzi ili tuweze kulima kwa wingi na tuweze kuleta mafanikio kwa wingi ili mafanikio tukomboe kwenye umaskini. Jamii kiujumla bado iko nyuma sana, kwa sababu inataka ione walioanza wamepata nini. Kwa hiyo wananchi wa Itipula wanataka yani waweze kuingia mpaka kwanza waone walioanza wamefanikiwa vipi. Kama mimi nilivyohamasika yule mwenzangu wa Njombe aliyesema shikamo parachichi. Maka alipokuja kwenye mkutano ndo alipohutubia pale akasema yeye amepata mamilioni. Nikasema da, kumbe kilimo kina nini cha parachichi kinaokoa. Kwa hiyo wakulima wa Itipula bado mpaka waone tutakapovuna sisi tuanza sasa. Kwenye kilimo cha parachichi mimi kama binafsi na kwa kuangalia wenzangu walioanza. Kwanza tunaanza na usafi. Yaani shamba linatakiwa liwe safi. Sasa watu tulio wengi bado tunajivutavuta, tunajikokota kokota kwa sababu hatujaona mafanikio. Lakini kwanza shamba linatakiwa usafi na mbolea, kitu cha pili. Cha tatu utaalamu ambao ndio utakuwa wa kwanza na wa mwisho kwa sababu hatujapata wataalamu. Mipango yangu ya baadaye ilikuwa ni mikubwa sana kwa kweli. Kama nitakuta kwamba nimeanza kukutana na fedha, mipango yangu ni kupanua shamba. Niweze kuwa na ekari hata 3, 4, hata 5 zikiwezekana.
Kwa jina naitwa Chesko Kaberege, mkulima wa parachichi, kikundi cha Zanzibari Itipula. Nimeshika kwa sababu haya najua kwamba kwangu itakuwa ni chakula. Pili najifunza, naangalia haya matunda kwamba yana ubora au hayana ubora. Sasa hivi ya kwangu nina miche 74, lakini nina mashamba mengine ya jimbo ambayo nasimamia yana zaidi ya miche 300. Yaani mpaka sasa hivi kilimo cha parachichi nakipenda, nakifurahia. Kwa sababu gani? Wenzetu waliotutangulia tayari wanapata mafanikio makubwa. Hivyo naamini kabisa hata mimi nikifuata taratibu na maelekezo ninayopewa naweza nikapiga hatua. Nazipokea kwa furaha sana, isipokuwa najilaumu kwa sababu nilishachelewa.
wakati wa kuanza. Sasa sisi tunaanza sasa, wenzetu wanapiga hatua. Kwa hiyo naamini kabisa na mimi nikijituma nitafika pia hatua hiyo ambayo wenzetu wamefikia. Mambo ya msingi ni kufuata taratibu ya parachichi, ulimaji kiutaalamu na maelekezo tunayopewa juu ya ulimaji wa parachichi. Ni bwana shamba na upandaji miche maalum, kwa mfano miche maalum ya hasi ambayo ndio yenye biashara zaidi. Mimi ninavyoona kwa sasa, naona lipo imara kwa sababu mara kwa mara wanaohitaji parachichi ni wengi. Kwa hiyo naamini kabisa hata sisi hili soko litatukuta kama tutakuwa imara kuandaa miche yetu. Ninachojua mimi kwa vijana wa sasa ni uvivu, hakuna kingine cha pekee, ni uvivu, hawataki kufanya kazi kwa sababu kazi ya parachichi mpaka uifikie malengo yake ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo ndio maana kwa mtu asiyeelewa anayeanza sasa hawezi kuona umuhimu wowote wa parachichi, na ndio maana sasa kwa wakati huu sisi tunaojishughulisha na shamba la parachichi wanataka wapate, waone kwanza mafanikio, kwamba wapate tuone wenzetu wanafanikiwa vipi, ndipo na yeye aanze. Lakini kumbe tunatambua kwamba utakapokuwa unasema wewe uanze, wakati umekwisha. Mimi kikundi kinanisaidia sana kwa sababu tunatiana hamasa. Kama ningekuwa peke yangu siwezi, lakini kumbe kama kikundi tunapeana nguvu, tunahamasika kwa sababu kila mmoja anamshauri mwenzie kwamba bwana tufanye hivi, tufanye hivi. Pengine ningekuwa peke yangu nisingeweza.
Naitwa Felicia Mwaika, kikundi cha matunda ya Kikundi cha matunda parachichi kimenisaidia kwanza kujua namna ya upandaji, uandaaji, na hata kama sijavuna, lakini mwaka huu najua nitavuna, nitafaidi. Itanisaidia kwanza, nitapata hela nzuri, nitasomesha watoto na kunikimu maisha yangu. Kwa wastani kama 200,000 hivi, kwa sababu kukatua shamba, kuliandaa, kufyeka, kuchimba mashimo. Kwa kweli ni kidogo sana, kwa sababu wataalamu bado hawajatufikia. Tumejifunza tu kwa wenzetu wengine, tukajipanga. Kuandaa shamba ni kuandaa shamba, kufyeka, kuchimba mashimo, kuandaa miche na kupanda na kutafuta samadi na kuendelea kulihudumia liwe safi, ila ijapo hatujapata wataalamu.
Nadhani utakuwa umewasikiliza vizuri wakizungumzia shughuli zao za kilimo na ni kwa jinsi gani wanavyoshirikiana katika shughuli zao mbalimbali za uzalishaji hususan katika sekta hii ya kilimo. Wito umekuwa ukiendelea kutolewa juu ya wakulima wa zao la parachichi kuungana kwa pamoja ili kuzalisha mazao yenye tija na kuweza kupata unafuu katika kuhudumia mashamba yao, kwani umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Mpaka wakati mwingine, endelea kufuatilia Jay Media kwa habari mbalimbali zinazohusu kilimo cha zao la parachichi. Matunda Green Garden, wauzaji wa miche bora ya parachichi mkoani Njombe. Tunakuuzia miche ya parachichi iliyoandaliwa kitaalamu. Bei yetu ni nafuu sana. Tupo Magoda, karibu na mtaa wa Nzenge, au fika stendi ya zamani, ulizia duka la Shem Store. Tunatazamana na tanki la maji Njombe mjini. Ukiwa Ng'anda, ulizia Medrad Nziku au piga simu namba 0767348263 au simu namba 0753769784 kwa miche bora ya parachichi. Fika Matunda Green Garden.